Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tatu tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza bwana kutoa hapa pesa kibunda cha kutosha kwa jamaa hapa wa bajaji ambaye aliweza kuweka picha yake kwenye bajaji yake. Jamaa wa bajaji, mwendesha bajaji huyu aliweza kuweka picha ya Mwijaku kwenye bajaji yake, na Mwijaku bwana aliweza kutangaza kwa mara ya kwanza kwamba anamtafuta huyu mtu, na kweli bwana huyu mtu akajitokeza. Na baada ya kujitokeza basi Mwijaku akampatia pesa za kutosha. Sasa kuna video hapa kwanza ambayo ilianza kupostiwa ambao Mwijaku kuna shabiki hapa akainasa hiyo bajaji ikiwa inatembea barabarani ikiwa imemchora Mwijaku nyuma akiwa ndani ya Clouds. Tunafahamu ni mtangazaji au sio? Ya, kwa hiyo ikiwa inamuonyesha Mwijaku yuko ndani ya Clouds akiwa anatangaza na nini, alafu huyu jamaa akawa anasikika anasema, bwana Mwijaku huyu hapo mtu shabiki yako amekuchora sijui nini, unajua zile. So baada ya Mwijaku kuiona hiyo video akasema huyu mtu namtafuta, aliyechora picha yangu huyu mtu namtafuta. So na kweli akaja akaonana naye na akawa amempa kibunda cha kutosha. Sasa tuangalie hapo video jamani ambazo Mwijaku kaweza kuziposti. Tuangalie kwanza ambayo ilianza ya huyu ambaye inamuonesha akiwa na rekodi bajaji, alafu Mwijaku akaja akiposti na kusema kwamba kipenzi cha Watanzania, maana halisi ya DC wa Instagram Tabata, asanteni sana, mwambieni kijana anitafute, kuna pesa yake taslim. Tuangalie jamani hapo video hizo.
DC unapendwa Tabata bwana. Mwijaku unapendwa Tabata mwanangu. Nimekubali DC, nimekubali. Safi sana.
Dogo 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 dogo. Mambo vipi? Relax kwanza. Calm down. Anasema calm down. Bwana dogo, niliahidi kuwa akipatikana atachukua kishilingi 500,000 na leo nimemuona dogo, picha kama hivi imeng'ara vizuri, imekaa vizuri. Njoo njoo dogo, na bajaji yako. Niliahidi. Unaishi wapi kwanza? Unaishi Tabata. Tabata kubwa, Tabata Iringa, Tabata Tabata Segerea. Haya, sasa niliahidi nakupa shilingi 500,000. Hii hapa, shika mkono, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3. 500,000 hiyo. Dogo, nimemkabidhi 500,000 yako, kaongeze mtaji. Kafanya, usipige magoti, usipige magoti, usipige magoti, usipige magoti, usipige magoti. Hiyo ya kwako, nenda kaongeze mtaji, katie mafuta. Huu ndio anasema upendo, huu ni upendo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema kwamba muda huu asubuhi hii anasema kwamba nimetekeleza ahadi yangu kwa kijana anayemiliki bajaji mkazi wa Tabata Segerea, anaitwa Romwadi Bubelwa. Anasema kwamba nimemkabidhi 500,000 kamili kama nilivyoahidi. Anasema upendo uendelee kwa kipenzi cha Watanzania. Upendo uendelee kwa kipenzi cha Watanzania. So Mwijaku amemkabidhi 500,000 kamili. Amemkabidhi 500,000 kamili kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema kwamba DC, chagua upande kwenye gari, chagua upande kwenye gari yangu. Anasema kwamba unataka picha yako ikae wapi? Kwamba huyo bwana naye ameona sasa hapa kumbe ni fursa, akamwambia Mwijaku, hebu chagua upande kwenye gari yangu, au unataka picha yako niweke wapi? DC akaja akasema kwamba tatizo lako ulijificha sana. Anasema iweke nyuma kushoto na kuja hapo hapo njia panda ya Ulaya kukukabidhi mzigo. Angasa kwamba Mwijaku, na mimi nimekuweka, nimekuchola moyoni mwangu, nipa angalau 100,000 tu jamani. Hapa anasema mimi nimekuchora moyoni mwangu, lakini yao mwingine akaja akasema, huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba ushachelewa ndugu yangu, zawadi sio yako tena hiyo. Unaona mabajaji hapo yuko anasherehekea sasa hivi maisha. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hapo hapo ilipozima kamera Ukamwambia sikia, maisha magumu sana, chukua 50,000 hii kajaze mafuta, lakini za watu anasema kwamba nirudishie, nitaenda kufungwa mwenzako. Kwambia eti baada ya kamera kuwa imezimwa, jamaa alilamba 50,000. Kaambiwa bwana sikiliza, kaweke mafuta, hii laki na nusu ni za watu. Kwa sababu kwamba hamna lolote, huyo bajaji ni mke kwamba hamna lolote, huyo bajaji ni kaka wa mke wake na huyo ni shemeji yake, yani anajitekenya mwenyewe. Kwa sababu kwamba kumbe bajaji ni ya mkewe, anasema kwamba anatufanya sie mazuzu mbwa hawa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani huyu dogo bwana hajui kutafuta script. Anasema kwamba eti anajiongeza anapiga magoti jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba haijafika 500,000 hiyo, acha kutudanganya. Kitita cha 500,000 kinajulikana bwana. Mwingine sasa kwamba ila Mwijaku is a whole mode. Kwa sababu kwamba yani kama mimi anasemaje huyo? Anasema kwamba yani kama mimi hapo naenda na kulala kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wanaume wa Dar es Salaam mnajua sana kutuekitia ise. Anasema basi subirini hata huu mwezi uishe jamani. Mwijaku akaja akasema kwamba huyu anajua kutumia fursa, kurudisha shukrani sio mbaya mara moja moja. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku, sasa mimi niliokuweka kwenye screen ya simu yangu na ya WhatsApp kwamba na WhatsApp profile nitapata nini mkuu? Kwa sababu kwamba Mwijaku nikupongeza sana Mwijaku, hongera sana kwa utu wako, kama kweli umefanya hivi, Mungu azidi kukupatia riziki kila siku. Hivyo mwingine akaja akasema kwamba Bulelwa wewe ni Muhaya au wa wapi? Mwingine akaja akasema kwamba hata mimi picha yako nimeiweka kwenye simu yangu, mimi ukinipa hata 20,000 natosha. Unasema kwamba watu kwamba wanatuigizia bajaji yake mwenyewe Mwijaku alafu anatupanga. Kwa sababu kwamba mbona kama ni mchongo huu jamani, 500,000 ya mchongo hii, baada ya kurekodi clip usikute ameambulia 50,000 tu na picha. Anasema kwamba ulimpa wewe atengeneze before ili ionekane unakubalika sana mtaani. Kwamba bwana baada ya simu kuzima alipata 50,000, lakini vile vile hiyo picha alimpa Mwijaku aiweke pale kwenye, alimpa bajaji aiweke kwenye bajaji yake ili aonekane anakubalika mtaani. Kwa sababu kwamba ukuta hapo baada ya kuta hapo dogo kaambulia ushauri tu baada ya video. Mwijaku akaja akasema dharau zenu ndogo ndogo, unajikuta kwamba dharau zenu ndogo ndogo. Anasema kwamba dogo anajikuta milionea, shauri zenu, kwamba nyie endeleeni tu kudharau dharau, lakini dogo tayari kashajikuta ni milionea kufumba na kufumbua. Kwa sababu kwamba mkutane baadaye uchukue 20,000 yako. Anasemaje huyo? Anasema kwamba mkutane baadaye uchukue 20,000 yako umpe laki nne zake na 80. Anasema kwamba hana jeuri huyo Mwijaku, anadaiwa chakula na Shilole hajalipa, haja kupa wewe 500,000. Huyo mwingine akaja akasema kwamba lakini shehe, unakosea unavyotuwekea huku Insta kuwa umempa hela hapo, ni kujikweza. Kama ni mkwanja ungempa nyuma ya kamera brother. Kwa sababu kwamba nawaza ningekuwa mimi hapo huyu mwingine akaja akasema kwamba asante sana mzee wa Kazuramimba kwa kutekeleza ahadi. Ijumaa Karim. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.